Bosi.
Vipi?
Oui.
Wite amefanya nini?
Wita ametekwa bosi. Wita ametekwa.
Wite ametekwa? West. Unasema Wite ametekwa? Ah? Unazungumzia Wite ametekwa? Unazungumzia Wite ametekwa?
Ndio. Wita kapotea.
Wewe boya. Unajua kama ulikuwa wapi wakati Wite anapotea? Anapotea Wite. Ulikuwa wapi wakati Wite anapotea?
Bosi, nimejitahidi kadri uwezo wangu, nimeshindwa. Amepotea katika mazingira ya kutatanisha bosi.
Ulikuwa wapi wakati Wite anapotea?
Bosi, ni bahati mbaya. Ni bahati mbaya. Samahani bosi.
Boss Dachi.
Frank,
Naam bosi.
unafanya upuuzi gani? Yaani na maana nimetoka tu siku chache tu tayari umeshaharibu kila kitu yani. Eh? Yaani inawezekanaje? Inawezekanaje? Yaani muda mchache tu tayari umeshaharibu kila kitu. Ina maana wewe huwezi ukachua ofisi ikaenda sawa. Frank, umezingua, umezingua, umezingua. Vipi, angalia, angalia mwanamke wangu, mwanamke wangu anatekwaje? Yaani nimetoka siku chache tu mwanamke anatekwa. Eh? Yaani, oya, mbona unafanya vitu vinaonekana yani vya ovyo, vinaonekana vya kijinga tu.
Bosi, nisikilize kwanza basi.
Nakusikiliza nini sasa hapa? Haya, ongea upuzi wako unaoongea. Nakusikiliza nini?
Sio mimi bwana. Ni wakina West ndio wafanya mambo yote hayo.
Frenki, huo upuzi mimi sihitaji. Frenki, mimi yani wewe ndo ambaye unafuata nafasi yangu, ndio maana nikiondoka na kuachia wewe nafasi kuhusu hao mimi sielewi, au ni watu wa chini ambao sitakiwi mimi kuongea nao, kupiga story nao. Sasa unaponiambia sijui Wise sijui nani hivi, unanionaje mimi kwamba unahitaji mimi ndo nikagombezane nao hao?
Ah, hapana.
Hey, Frenki, Frenki,
Naam bosi.
umezingua, umezingua kweli. Nachohitaji, nahitaji mwanamke wangu apatikane. Nadhani unaelewa hili.
Naelewa bosi.
Nahitaji mwanamke wangu apatikane. Tafuta kokote, utajua unatafuta chini, juu, kulia, kushoto, ila nahitaji mwanamke wangu apatikane. Alafu pia nahitaji mdogo wangu awekewe ulinzi, isije ikatokea chochote kwamba sijui imetokea sijui shida yoyote kwa mdogo wangu. Sihitaji huo ujinga, nahitaji mdogo wangu awekewe ulinzi
Bosi.
sasa hivi.
Bosi. Wite ametekwa.
Frenki, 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 Frenki. Ah! Yaani mdogo wangu mimi ametekwa, mdogo wangu mimi ametekwa Frenki. Frenki, Frenki, yaani itakufanya vibaya wewe au watu wako wote, yaani tawafanya vibaya, tawafanya vitu ambavyo mjawahi dhania. Usinione hivi, lakini nina roho mbaya, nina roho mbaya vibaya mno. Frenki, tafuta chini ya uvungu, miguuni kwako, miguu ya hao, sijui sehemu yoyote, kila mahali. Ofisi utaingia ofisi gani, utaingia nyumba gani, ila tafuta sehemu yoyote. Huyo ni mdogo wangu, ni mdogo wangu Frenki. Takufanya vitu vibaya, tafanya wewe, familia yako, ndugu zako, sijui na ukoo mzima. Oya, huyo ni mdogo wangu, alafu pia tafuta mke wangu. Nadhani unaelewa hilo.
Sawa bosi. Sawa bosi, hamna shida.
Acha upuuzi huo.
Lakini bosi, Nisikilize. Nakupa masaa 6 tu. Wewe na vijana wote muhakikishe ya kwamba Malaika na Witi wao wamepatikana. Operation zote zinafutika kwa sasa. Ni kazi moja tu, kuhakikisha Witi na Malaika wawe wamepatikana ndani ya masaa 6. Unajua adhabu yako ni nini? Unajua adhabu yako ni nini? Kwa upuuzi uliofanya, unajua adhabu yako ni nini? Una masaa 6 tu ya kuweka kila kitu kikawa sawa. Upuuzi. Toka hapa.
Haipotei hata nikiwa mbali.
Shit!
Niliondoka na ndoto, nikafika kwenye mwanga, lakini mwanga ukanichoma moyo, ukabaki giza.
Sasa kinachomfanya asipokee simu ni nini sasa?
Tamani nipate zaidi, nikasahau nani mimi. Kila tabasamu la uongo linanikumbusha jana.
Ehe, linapiga sasa. Halo?
Ahadi.
Ehe, we mwanaume umeondoka hapa, hujaacha hela, hujaacha chochote. Unajua ndani hakuna kitu chochote. Mimi nawalisha nini ndugu zako? Salamu ya nini? Salamu ya nini? Mimi nawalisha nini ndugu zako? Baada ya saa ngapi? Na napiga simu zangu upokei. Baada ya saa ngapi? Eh? Mimi ndugu zako watanielewa hawa?
Sauti ya moyoni.
Ehe, huyo nani? Eh? Kwa hiyo wewe unaondoka hapa nyumbani, auachi hela ya kula, umekaa na hawala zako huko, si ndio? Eh? Kazini nini? Kazini nini? Kwa hapo kwa wanawake zako, si ndio? Eh?
Leo.
Kero za nini? Yaani unaondoka nyumbani, uachi hela alafu na we mwanaume wewe. Eh, amekata? Hey. Yaani katia simu mimi.
Haipotei hata nikiwa mbali.
Hi Biru. Nisikilize. Unajua wewe ni kama ua, alafu mimi ndo nyuki. I mean, mimi ndo nyuki. Kwa hiyo naomba nitue kwenye ua lako. Si unaona nani yuko bize bize, kwa hiyo I guess kwangu utakuwa sawa. I'm here for you.
Kama mapenzi ni makosa, basi mimi kwako ni dhaifu. Ahadi zako zanitesa, ila bado kwako ni mtiifu. Ahadi
Afu wewe subiri kaka yako arudi nimwambie, muangalie vile. Mmekutana familia nzima wote hamna akili.
haipotei hata nikiwa mbali.
Mbona hii imekuwa ghafla hivi?
Huyu Greyman hakuwa akinitazama hivi hapo kabla. Nini kimemuingia tena Gray? Anamaanisha au ni mtego? Hizi swaga kama za kaka yake, lakini huyu atakuwa ametumwa na Mlai huyu, au yuko serious? Ila ni handsome. Naye ni wale wale, lakini hana kitu, maskini, hana hata kazi. Mlai akijua si ataniua. Na huyu mama humu ndani siku akitufuma tunafanya huu ujinga. Ah bana, mimi nilishamwahidi mume wangu sitomchiti. Niache haya mawazo ya kijinga.
Haipotei hata nikiwa mbali.
Ah! Jinga kabisa. Mambo gani sasa? Ah!
Niliondoka na ndoto, nikafika kwenye mwanga, lakini mwanga ukanichoma moyo, ukabaki giza.
Detective Mlai.
Kwani tunafahamiana?
Bado.
Kwa hiyo hii ndo mara ya kwanza unafahamiana na mimi, si ndio? Au tulishawahi kuonana kabla labda? Eh? Sawa.
Nilitamani nipate zaidi, nikasahau nani mimi. Kila tabasamu la uongo linanikumbusha jana. Ahadi,
Napenda wanaume wanaoweza kubeba matatizo na changamoto zao bila makelele.
Oh. Inaonekana unapenda sana matatizo.
Matatizo yanapenda kukufuata wewe kwanza.
mapenzi ni makosa, basi mimi kwako ni dhaifu.
Detective, hivyo ndio huwa unapoongea na wanawake wazuri kama mimi?
Ahadi zako zanitesa, ila bado kwako ni mtiifu. Ahadi ni sauti ya moyoni. Ahadi,
See you around.
ahadi haipotei hata nikiwa mbali.
Baby,
Niliondoka na ndoto, nikafika kwenye mwanga, lakini mwanga ukanichoma moyo, ukabaki giza.
tulia. Baby.
Nilitamani nipate zaidi, nikasahau nani mimi.
Tena kinachonipa stress mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote.
Kila tabasamu la uongo linanikumbusha jana. Ahadi, ahadi, ni sauti ya moyoni. Ahadi, ahadi, haipotei hata nikiwa mbali.
Frank, utaogopa mpaka lini? Nisikilize. Tumegawana tayari maeneo. Huku umefuata nini? Na kuhesabu mpaka tatu. 1 mpaka 3. Nataka uwe umefutika kabisa katika ile eneo. La sivyo nitahakikisha na usambaratisha ubongo wako na mmoja chini na hutoamini macho yako. 1, 2.
Frank, unafanya nini sasa? Ujinga gani unafanya?
Lakini bosi huwa hastahili kuwepo hapa.
Kwa nini?
Jogoo muda wote ni mharibifu tu huyu.
Ni mharibifu zaidi yako? Frank, unajua nahitaji kazi ifanyike vizuri. Kwa sina budi kubadilisha chochote ninachoona ni sawa. Unahisi wewe uko sahihi? Nikwambie kitu, hauwezi kurudi nyuma kubadilisha mwanzo, bali unaweza kuanzia ulipo hapo ili kubadilisha mwisho wako. Mimi nahitaji kubadilisha mwisho, sihitaji nipotee. Kunavyoona kitu kimeharibika, nahitaji niweke mambo sawa. Najua unawaza sana, kuna hatari na sehemu yenye hatari itabidi nimweke mtu hatari. Jogoo ni mtu hatari sana. Jogoo atafanya kazi na wewe utamuongoza, ila yeye kwako ndo atakuwa kiongozi. Ina maana utakuwa unamwelekeza tu kwamba hapa ilibidi tupite hapa, tupite hapa, ila hauna maneno ya kumuonyesha. Frank,
Relax.
ninachohitaji tu ni kwamba mdogo wangu apatikane, mwanamke wangu apatikane. Kama umeshindwa wewe, mdogo atafanya kazi. Frank, mwongoze.
Frank,
Tena kwanza babake.
relax. Relax.
Tena
Yes.
vipi huko uchunguzi wa polisi wanasemaje? Tena vipi huko uchunguzi wa polisi unasemaje?
Uchunguzi bado unaendelea, kwa hiyo bado tunafuatilia na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa sawa, lakini nilikuwa napendeza ningefuatilia vema na kwa muda mwafaka ili mambo yaende vizuri. Nashangaa sana kama polisi hadi saizi hamna chochote walichopata.
Yaani hata sisi pia tuko kwenye uchunguzi na watapatikana.
Sawa, itapendeza mkifanya kwa uharaka. Natamani sana mwanamke wangu nimpate, lakini pia mdogo wangu.
Kuwa na amani, watapatikana. Uchunguzi bado unaendelea.
Sawa, okay, unaweza ukaenda.
Okay, sawa.
Hello?
Habari yako chief?
Nzuri.
Naomba uachane na kesi ya Mdachi mara moja.
What?
Nadhani unanielewa vizuri. Naomba uachane na kesi ya Mdachi mara moja.
Who are you? Who's speaking? Wewe nani?
Mimi kuwa nani haitakusaidia, lakini mtu anayekupenda na anataka kukuona atakwambia ukweli. Achana na hiyo kesi kabla haijakuumiza. Usifanye makosa mkuu.
Hapana. Look here, look here. Look here my brother. Sikujui nani na hutaki kujitambulisha nani, lakini kumbuka wajibu wangu. Fahamu mimi ni nani hapa na mwenyewe umeniita chief. Kwa hiyo mimi niko hapa kuliwakilisha jeshi la polisi. Nilikula yamini, nikala kiapo cha kulitumikia kwa uadilifu na uaminifu, lakini pia ni kuwasaidia wananchi wenzangu wa Tanzania kuondokana na dhuluma na uonevu ili waishi maisha ya faraja, maisha ya raha.
Unafanya makosa. Hii ni kubwa kuliko wewe.
I don't think that. Sifikirii kabisa kwamba wewe unaweza kunipa amri mimi hapa nilipofikia. Hello? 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 Nani huyu? Pumbavu. Anaweza kuniamrisha mimi kweli?